Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Asante Mungu Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako, tunakushukuru kwa sababu ya msaada wako, tunakushukuru kwa sababu ya fadhili zako, tunakushukuru kwa sababu ya rehema zako. Bwana, umeturehemu mchana wa leo, Bwana ukatuhifadhi kwa nchi walio hai. Baba, nasema ni asante. Ninawalika Roho wako Mtakatifu mchana wa leo ndani ya ushirika huu mchana wa leo, Bwana akaseme nasi, uinuliwe na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakabidhi kila mama mikononi mwako, ninakabidhi kila mzee mikononi mwako, nakabidhi kijana mikononi mwako, na watu wote Bwana mchana wa leo ninawakabidhi mikononi mwako Bwana. Natangaza neema, neema ya uzima, neema ya amani, neema ya afya juu ya watoto wako Bwana. Kama kuna mtu aliingia mahali hapa ana masumbuko ya maisha, wacha baada ya ibada hii akapokee amani kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza amani, natangaza amani, natangaza afya, natangaza ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Hata kuna wale ambao hatuko nao mchana wa leo, wana masumbuko ya maisha, Baba, ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukawashughulikie, jina lako likabarikiwe, jina lako likatukuzwe. Baba, asubuhi ya leo tumepata ushuhuda ni kwa ajili ya watumishi wako, ya kwa Bwana umewatetea, ya kwa Bwana umewashughulikia. Maana kama si wewe Bwana hawangeweza, maana kama si wewe halingeweza kufanyika. Nami mchana wa leo ninakuja Bwana na sadaka za shukurani mbele zako Baba, nikisema ni asante kwa kutetea watumishi wako, ninasema ni asante kwa kusimama na watumishi wako Bwana. Mchana wa leo ninakwenda kulihudumia kanisa lako Baba, maana kabla hujaumba msingi wa ulimwengu uliniona Bwana masaa kama haya nikilihudumia kanisa lako, nami niko tayari.
Bwana, kupitia mimi kanisa lako likaendelee mbele, kanisa lako likasonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja akaseme amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Tunaweza tukaketi na itakuwa baraka. Amen. Mwanzo wa Abrahamu kulikuwa na matatizo mengi sana, lakini mwisho wake Abrahamu hakushindwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa hakuna siku utasoma Biblia na itakuvunja moyo. Wakati utasoma Biblia, hata kama uko na njaa, hata kama kuna changamoto mingi, hii maandiko yatakutia moyo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na mchana wa leo niruhusu nikuletee neno, na neno hili ambalo nakuletea si nimesoma sasa, nimekuwa nikisoma, nimekuwa nikitafakari, lakini hata siku mchungaji hakuniambia, in fact wakati nimetoka tu hii nyuma na kaniambia utahubiri. Na nimeona baba mzuri, baba mzuri ukitembea hapana tembeanga mkono tupu, tembea na kitu. Baba mzuri hapana tembeanga mkono kafu, tembea na kitu kwa mkono. Unaweza kutana na mtoto hapo na njaa. Baba mzuri hapana tembea tu kafu kafu, tembea hata na sweet, tembea hata na bolga, kutana na mtoto ampatia. Asa any a servant of mtumishi wa Mungu, hapana tembeanga kafu kafu, unatembea na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ili ukistushwa kila mahali utakuwa na wasiwasi. Sasa ujumbe huu ambao nawaletea nimekuwa nikisoma. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa town nikisoma, ndugu fulani akanipata ninaongea peke yangu, na sikudanganyi na kushuhudia kitu kweli. Nilikuwa nasoma hii neno, ndugu fulani akapata naongea peke yangu. Unajua mimi natembeanga na wheelbarrow. Sasa nikitembea na wheelbarrow kuna mahali nikipata kivuli napumzika, alafu nasoma neno. Sasa ndugu huyu akawa akipata nazungumza peke yangu. Akaniuliza, "Wewe Kibet, mbona unaongea peke yako?" Nikasema I wish. Maana hii ujumbe wakati nilikuwa nasoma nikasikia kana kwamba nafundisha ama nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa neno hili ambalo nakuletea si ati nimesoma sasa, nimekuwa nikisoma. Wakati mchungaji akaniambia mtahubiri mchana, nikasikia mawazo yangu ikagonga kwa hiyo maandiko. Naamini ya kwamba mchana wa leo itamsaidia mtu mahali, itamtoa mtu mahali na kumweka pahali pengine. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mchana wa leo nataka nizungumzie kuhusu ushirika ama kwa English fellowship.
Amen.
Fellowship ama kwa Kiswahili ushirika. Fellowship ama ushirika. Nataka nizungumzie kuhusu fellowship. Fellowship maana yake ni ushirika. Ushirika maana yake kuna jambo fulani unafanya, haufanyi peke yako, unafanya na mtu fulani. Fellowship. Sasa kuna fellowship mara mbili, yaani kuna ushirika mara mbili. Kama hivyo tumekusanyika hapa, hii ni ushirika. Ukisoma Hebrews 10 verses 26. Hebrews 10:25 inasema hivi: wala tusiwache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kadiri mwanavyo siku ile kuwa imekaribia. Kumaanisha sisi waamini wa leo tunakusanyika kwa sababu ya jambo moja tu. Tunakusanyika kwa sababu tuonyane, turekebishane, tufundishane, kwa sababu siku ya judgment haiko mbali. Kumaanisha kama siku ya hukumu ingekuwa iko mbali, basi tungesema basi kusanyiko tupunguze, lakini kwa sababu siku ya hukumu haiko mbali, sasa tunakusanyika kwa sababu ya kitu moja, tuonyane na kufundishana. Maana kusudi kubwa tumekusanyika hapa leo, mimi sijakuja simama nikutangazie nikwambie utabarikiwa. Hapana, nimesimama hapa nikuonye uache dhambi, maana usipoacha dhambi siku ya judgment haiko mbali. Kama unataka kubarikiwa, lakini cha kwanza katubu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Kusanyiko la Kristo, kusanyiko la waaminio ni kuliona kanisa, kanisa liwe tayari kulipokea Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kumaanisha kusudi Makofi mazuri. Ile ya kwenda juu, ya kwenda chini, ya kushuka pande ile, mimi sijapatiwa hiyo, lakini nimekwambia leo maana ya kusanyiko ni moja tu. Eh? Sikia, juzi tulikuwa na pastor pale, ule mama mmoja alikuwa anashiriki, alituambia kwa Ezekiel unaenda kujiconnect na madhabahu. Wewe leo nataka nikwambie madhabahu ya kweli. Wacheni watu wamejitengenezea hii. Wacheni watu wamejitengenezea hii. Sikiza, madhabahu ya Mungu ya kweli ilikuwa ni mahali pa kupatanisha wanadamu na Mungu, na ilikuwa hakuna njia ingine yenye mwanadamu angeweza kutumia ili apatanishwe na Mungu, ni mpaka pale kwa madhabahu. Na madhabahu yetu leo si wale watu wamejitengenezea, madhabahu yetu ya leo ni Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kama unataka kupatanishwa na Mungu, sisi wewe, wacha nikwambie kitu kweli, kuvaa shanga si na kupatanisha na Mungu. Sura mzuri haina kupatanisha na Mungu. Kenye mwenye anatupatanisha sisi na Mungu ni Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kumaanisha kama kuna madhabahu tunaweza tukamkimbilia, tunaweza tukaikimbilia. Sema Yesu.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Lakini wacha hii yenye watu wamejitengenezea, hii watu wamejitengenezea ni yao, but what I know, kile ambacho nakijua, madhabahu ambacho kinaweza kikamwokoa mwanadamu siku ya leo tarehe 26 ni Yesu Kristo. Ukipata Yesu umepata Yesu. Hapa nafika kwa mbele nakwambia, fungua Timotheo. Timotheo wa pili. Yeah. Useme Kibeta naongea peke yake. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili ama kwanza. Pole pole pole. Sorry, Timotheo wa kwanza 2:5. Kitu nisoma. Kuna Biblia? Na some. Timotheo wa kwanza 2:5.
Nasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
Yes. Kwa sababu Mungu ni mmoja
mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
mmoja, Mwanadamu Yesu Kristo.
Yesu, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Anasema kwetu sisi Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kumaanisha hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza akakitengeneza kisasa ili iweze kumpatanisha na Mungu. The only Jesus Christ. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Lakini sikiza, hata uende kwa madhabahu ndogo, uende kwa madhabahu kubwa, uende kwa madhabahu ya Mombasa, uende kwa madhabahu ya Nairobi, hakitakupatanisha wewe na Mungu. Kimbilia Yesu Kristo. Na ukienda kwa Yesu, anasema hahitaji pesa yako, anasema kile ambacho anakitaka utubu, uache dhambi, uache usherati, uache ulevi, uache uongo, uache kiburi, uache masengenyo, uache chuki, uache wivu, uache hasira, uache matukano. Ukitubu hayo mambo, Yesu anakuambia hata kama sura yako ni nyeusi, kuja twende kwa Mungu. Hata kama kweli haupatikani kwa list, maana iko sasa wengine wanapendanga watoto wenye wako na vitu peke yake. Iko unajua kuna watu hubiri hapa wasema watoto na wasasa. Na iko sasa wengine pia wanapendanga watoto wenye wako nayo tu peke yake. Pendanga hata wale wa hapa hawana. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa saa hizi ukiamua kutubu hizo tabia zako, Yesu amesema hata kama huna shilingi hata moja, kuja twende kwa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua ukweli ni kwamba ukitaka sasa kuona pastor, wakati mwingine usitafute pastor, kwa watu tafuta mmoja atakupeleka kwake. Sikuwa na ambaye juzi kwa matanga. Gita alikuwa karibu na koti yake. Eh? Mwanzo wakati hiyo hata ukitafuta pastor, tafuta nani? Atakupeleka kwa nani? Hata sasa hii Ruto, usitafute Ruto, tafuta Farouk Kibet. Ukipata Farouk Kibet umepata Ruto. Sasa hakuna njia ingine ya sisi kufikia Mungu isipokuwa Yesu Kristo.
Ushirika sasa wa kwanza, hii ya pili ya kusanyiko, lakini nataka niongezee ushirika wa kwanza, fellowship. Fellowship. Kuna fellowship mbili kwa sababu pale mwanzo. Ushirika wa kwanza ni kama tunakusanyika hivi, lakini kuna ushirika wa pili ya muhimu sana kwa Mkristo. Sema wewe na Baba. Ningekuwa umenifanyia hivi, wewe na Baba. Isaya nifanyieko hivi Bwana. Wewe na nani? Ah, hakuna ushirika mzuri kama kwa wewe na maana watoto wengi wanatembeleanga baba yao Januari ni Disemba, lakini tembeleanga baba Januari. Maana mahali wakati Januari watu wengi wanaendanga Nairobi. Sasa ngine ukienda Nairobi wewe ndio baba sasa. Sasa ile ushirika nataka nizungumzie sasa, si ile ya watu wengi, ni ile wewe na Baba. Hiyo nataka nizungumzie mchana wa leo, kwa sababu sasa ni mabadiliko sasa. Kama kuna kitu hutenganisha watu, si njaa. Wewe si njaa. Kama kuna kitu hutenganisha watu, si njaa, si umasikini, si kosa chakula, hata ndoa. Ndoa kenye imetenganisha, Biblia imesema ni nini utenganisha ndoa? Eh? Lakini hiyo ni tabia umejiundia mwenyewe. Lakini Yesu akasema, anasema kenye inasema wawili watengane sasa, sema mauti. Hii wewe tu hata kwa sababu ya njaa unaacha Bwana, kichwa yako mama, kichwa yako ifanye kazi. Huwezi wacha Bwana kwa sababu ya njaa. Huwezi enda angalia wale ambao wameishi maisha hata leo ukienda kwa ndoa ukiona mtu na bibi yake wanaendesha gari, usifikirie walioana ndio wakaendesha gari. Hapana, walilala chini, walitukanwa, lakini wanaendesha gari. Lakini kila ambacho kinaweza kitenganisha bibi na bwana, sema mauti. Kwani watu wangapi hapo ukitoka hapo nje? Eh? Hata bibi alishike, lakini bado anavumilia kuishi naye. Hata alipata message kwa simu. Alipata message kwa simu. Na wanaishi. Lakini kila ambacho kinaweza kutenganisha bibi na bwana, sema mauti. Na kila ambacho kinaweza kutenganisha mama na mtoto, sema mauti. Unajua ile siku last year tukizika, wakati kuna program ya kuzika pastor, kuna msichana hapa staff KCB, ndiye hata alikuwa ameajiriwa kazi, alafu ndiye alikuwa amenunua gari yake, hata hajaendesha miezi 2 akapata ujamzito. Wakati ya kujifungua, tena ile siku tulikuwa tunatoa pastor, ndio madam alikufa. Madam alikufa, msichana mdogo sana, alizaa mtoto wake. Lakini kile ambacho kiliwatenganisha, mama alienda kaburini, mtoto hakuenda kaburini. Sasa kama kuna kitu kutenganisha watu, sema mauti. Na Yesu alijua kitu kimoja, siku za mauti yake wanafunzi watamkimbia. Yesu alijua kitu moja. Pastor, ninakudanganya tu nakupenda. Ongoja ukufe saa hizi baba. Nitakuweka baba. Hata wewe utaenda mimi. Hata huyu atakuwepa. Siku za mauti hutenganisha watu. Wale wanajifanya wanajua kulia kwa matanga. Ongoja wakati kuweka sanduku zile mchanga kwenye karo. Unafanya mchanga ile janga pum. Ulisa, ulisa, ulisa huyo huyo. Sasa kwa sababu kwa napenda huyu mama, wacha pia tukuweka hapa juu, atatoroka mbio. Sasa kama kuna kitu hutenganisha watu, mauti. Na Yesu alijua siku moja, siku za mauti wake ukikaribia, wanafunzi watamwacha. Yesu alijua ya kuwa mauti yake itapokaribia, Yusufu atamtoroka. Yesu alijua siku za mauti wake itakapofika, hata mama yake Mariamu atamtoroka. Alijua wanafunzi wake atamtoroka. Sasa na tuangalie Yesu alifanya nini. Hebrews 5:7. Waibrania 5. Sasa hii inazungumzia ushirika wako na Baba. Waibrania 5:7. Linus unaweza soma.
Yes.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa. Kumaanisha kuna wakati Yesu aliishi kama mwanadamu, kuna wakati Yesu alivaa kama mwanadamu, kuna wakati Yesu alikula kama mwanadamu, kuna wakati Yesu alitembea kama mwanadamu, lakini wakati wake wa mwili kama mwanadamu aliweza kumtolea yule ambaye alijua siku moja. Maana Yesu alijua siku moja kuna wakati wa mauti. Ambie jirani yako kuna wakati wa mauti.
Kuna wakati wa mauti.
Kuna wakati wa nini?
Mauti.
Yesu alijua kuna wakati wa mauti, na Yesu alipojua kuna wakati wa mauti, akajua wanafunzi wake watamtoroka. Yesu akajua kwa wakati wa mauti hata mama yake atamtoroka. Yesu alijua wakati wa mauti hata mandugu zake watamtoroka. Lakini kama kuna Yesu kitu moja aligundua, akasema kabla ya wakati wa mauti wangu nitafanya ushirika wangu na Baba yangu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yes. Maana mauti hutenganisha watu. Jana hata mtu enda huko. Hapa kuna wagonjwa. Hapa Rifara kuna wagonjwa. Ile siku Gilbert alikuwa mgonjwa. Mimi na Gideon na Mama Huruma tulienda Eldoret. Ukitaka jua watu ni wagonjwa usiende hapa. Enda referral Eldoret. Utajua kuna wagonjwa pale. Lakini unakutana mtu kabla hajakata roho akiwa pale kwa kitanda, hata kama anakula chakula anatapika. Unakuta hata mtu mwenye hapo na yeye anapanguzanga yeye. Lakini daktari tu akiambia huyu ameenda. Umaisikia mtu akitolewa pale akipelekwa huko kwa mochari huko ndani. Umaisikia mwenye huyu alikuwa naye karibu, anasemanga tuone na huyu huko ndani. Sasa kuna kitu nataka nikusaidie, nikuleta karibu. Nataka nikuambie hivi, kuna siku za hatari hapa mbele. Mimi najua sasa sawa kabisa, lakini kuna siku za hatari. Mimi najua sasa maisha yako umejipanga vizuri kabisa, uko sawa sawa, lakini ujumbe huu ambao nazungumza mchana wa leo, kwa sasa unaona kana kwamba itakusaidia, lakini kuna siku ya mauti inakuja kule mbele. Kama vile wale juzi tumeenda huyo mama ambaye ametuleta tukamtoa mocha, vile tunazungumza sasa. Tafadhali wazazi watoto, tafadhali wazazi watoto, tafadhali, kama unajua mtoto ni wako, tafadhali yeah. Kama mtoto ni wako, hapa nazungumza kitu ya maana. Na Asha, tafadhali, mtoto si mzuri, hata si peke yangu, si mzuri, hata mwingine anaweza kuja, ni mzuri wakati mwingine kuonyana wakati ya wageni. Mwingine anaweza kuja hapo, mtu anaweza kuruka katikati hapa, ina confuse ibada. Sasa ni vizuri, mimi niko sawa, naweza elewa, lakini pengine pastor mwingine anaweza kuja akasema hii kanisa inakosa discipline. Sasa kama uko na mtoto, hakikisha unachunga mtoto wako ili katikati hapa isisumbue. Sasa nilikuwa nakwambia hivi, niko nazungumzia habari ambapo ukiyachukua hatua yako leo utaona kana kwamba leo haitakusaidia, lakini itakusaidia siku za hatari. Ndio maana Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake, Yesu alijua siku za mauti wake, wanafunzi watamtoroka. Kila ambacho Yesu alifanya mapema, alitengeneza uhusiano yake yeye na baba yake, maana alijua baba hatamtoroka, alijua baba yake hatamwacha, na akajua siku za mauti utakapofika, yule baba ambaye ako na ushirika naye sasa Mfano tu mzuri tu. Mimi najua hiyo simu yako saa hizi ziko na manamba mingi sana. Hiyo simu yako iko na manamba mingi sana. Na mimi najua kabisa saa hii shida ya 500 ikikupata, si kila namba utapiga simu. Mimi najua hata Pastor Black hapa saa hii shida saa hizi ikimpata hawezi pigia washirika wote, kuna mwenye atampigia. Hata hii simu yangu hii iko na manamba karibu simu 200 ama ngapi, lakini shida saa hizi ikinipata sitapigia wote, nitampigia yule ambaye tuko na ushirika na yeye ya ukaribu. Nataka nikwambie nini? Kuna siku za hatari, hata mchungaji hatasimama na wewe, nabii hatasimama na wewe, hata washirika hatasimama na wewe, lakini Mungu atasimama na wewe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na ndio maana tunasema Yesu alijua siku za mauti wake utakapofika. Alijua, Yesu alijua ya kuwa siku za mauti wake, maana kuna wakati Yesu alifaa umbo kama mwanadamu, lakini wakati Yesu alikuwa kama mwanadamu, tumwangalie kweli, Yesu alikuwa mwanadamu ama hapana? Wafilipi 2, Wafilipi 2, Wafilipi 2, Wafilipi 2:6. Hebu soma hapo ndugu Linus.
Nasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Sasa kidogo, kuna wakati Yesu alikuwa kama Mungu. Wewe, mimi nakwambia leo hivi, mimi nakwambia leo, acha nikwambie kitu kweli. Kama huko hivi na unaweza ama mimi kibe, na nikwambie leo waseme sasa, wewe leo ni mfano, yani wewe saizi uwezo wako ni kama uwezo yanatembea. Mimi labda nakwambia utakuwa mshirika wa hii church. Eh? Utakuwa. Isemekane leo hii wewe, yani nasema Yesu mwanzo alikuwa namna wa alikuwa kama mimi sikusoma tena tuone.
Inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu.
Namna ya Mungu maana yake nini? Isaya, weka Biblia hapo. Huyu ni nani? Isaya. Lakini amesema yeye mwanzo
Anasema yeye ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu.
Huyu ni nani? Isaya. Yaani amesema huyu ni Isaya, lakini sasa amekuwa kama kibeti. Umesikia? Sasa hebu vako uwezo wa kibeti. Sasa vako uwezo wa Mungu. Eh? Wakati Yesu alikuwa kama Mungu,
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Yaani wakati Yesu alikuwa kama Mungu, hakushikamana nacho. Kushikamana maana yake ni hivi hivi, bali baba, endelea kusoma. Najua umechoka, lakini kutoka hapa nitakupeleka na maji baridi.
7.
Aya 7.
7 anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Bali alijifanya kama hana utukufu. Unajua kuna watu wawili ndio hii. Kuna watu wananga pesa, kuna watu wako na nini? Kuna watu wananga pesa na wanakaa kama wako na pesa. Ehe. Na kuna mtu hana pesa lakini ukutane unafikiria ako na pesa. Sasa Mungu Yesu pale mwanzo alipokuwa kama Mungu, hakuona kule sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Ehe. Sawa sikiti.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Ehe. Mstari wa kufuata.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti.
Yes.
Naam, mauti ya msalaba.
Amen. Tumepata pale kwa Hebrews inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule. Wewe hujashika mimi. Yaani wakati Yesu alikuwa katika mwili, tumesoma pale kwa Efeso, Paulo anajaribu kumfunua. Anasema kuna wakati Yesu aliishi kama mwanadamu, alikula kama Yesu ilikuwa ni moja, akipata nafasi alikuwa karibu na baba yake. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka nikuambie siri moja. Sikiza. Ukiongoja hizi ibada ya Jumapili ikupeleke mbinguni, dada yangu, ndugu yangu, mjomba yangu, shangazi yangu, bado una taabu. Sikiza, ukiongoja pastor akwambie fungua Biblia, hapana. A good believer anafungua Biblia wakati ambapo hata pastor hajamwambia. Wewe umenishika? Sisi tuko na patana. Nimesema a good believer, mwamini mzuri anaomba wakati ambapo hajatangaziwa. Wewe kama umenishika, mwamini mzuri anafunga wakati hajaambiwa. Hiyo unaanza kugrow. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Isaya, naona kama ni msema toka. Fungua Luka 22:39. Na tumsamehe kwa sababu ametoka mbali. Si haya ni mbali, mimi sikuenda.
Luka 22.
Mimi sikufaulu. Mimi sikuenda huko chini.
Luka 22:39.
Nataka usikize kimakini.
Jesus went out as usual to Mount Olivet, and his disciples followed him. On reaching the place, he said to them, "Pray that you will not fall into temptation."
41.
1. He withdrew about the stone and throw behind them, kneel down and pray.
Amen. Amen.
"Father, if you are willing, take this cup from me. Yet not my will, but your will be done."
God bless you. Wacha nisome Kiswahili, nasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliomba, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao. Kumaanisha desturi ya Yesu, alikuwa anapenda kujitenga na wanafunzi wake ili apate nafasi ya kuwa karibu na baba yake. Maana Yesu alijua siku za mauti wanafunzi watamtoroka, siku ya taabu wazazi wake watamtoroka, siku ya taabu mandugu zake watamtoroka. Lakini kwa sababu ya ushirika huo, Yesu alisema nini? Siku za taabu Yesu alisema nini? Yohana 16 mstari wa 32.
Biblia inasema
Hata niko namalizia sasa.
Inasema a time is coming,
Time, wakati unakuja,
and in fact it has come,
tayari umekwisha kuwadia,
when you will be scattered,
utaniwacha mimi,
each of you to your own home.
Kumaanisha ndugu yangu, kuna siku ya kuachwa.
You will leave me alone.
Nani Anet na Star, najua mnatembeanga pamoja, lakini kuna siku ya kuachana bwana.
Yes.
Wewe unisikii? Kama kanisa ingekuwa inatumia akili ungenielewa. Kuna siku za kuachana.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe unishiki bwana. Wewe unishiki. Wewe unishiki. Wewe unishiki, mbona umezima mic? Mbona unishiki bwana? Mbona unishiki? Nataka kanisa unishike kitu. Mama Douglas, najua unasema ati baba watoto, niko siku nakuacha. Haunishiki. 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 Pastor mwenye ako wapi? Yuko kaburini peke yake. Mke wake hayuko na yeye. Watoto wako hawako na yeye. Kumaanisha kuna siku ya kuachwa. Watu waliimbia Raila, Raila tibim, tibim, Raila tibim, tibim. Wakapeleke, wakatoa Amerika Raila. Umesikia? Watoa Raila Amerika, wakaleta Nairobi, wakampeleka polepole ndege mpaka Kang'o ka Jericho. Raila aliwachwa huko, hako peke yake, familia yake yote wakaanza kazi. Nataka nikwambie kuna siku za kuachwa. Najua sasa umejipanga sawa sawa, lakini elewa, kuna siku pesa itakusaidia, masomo itakusaidia, certificate itakusaidia, Shika. Hujanishika. Mama yangu. Silikuwa nitembeanga na baba yetu. Ukikula pamoja. Pole pole. Mko pamoja saizi? God bless you. Kuna siku.
Amina.
Je, hiyo kitu ambacho mimi na wewe tumeweka nguvu sana, yenye hata siku moja hivi huwezi omba, huwezi soma neno, huwezi kuwa na ushirika. Je, siku moja ukifa itakutoa mautini? Najua unapenda mke wako sana, unampenda. Hata mimi nimesave yangu, I love you, sema my love you, sema my love you, my love life.
Love you. Love you.
Nikaweka hapo mbele, nimeweka pale mbele, nimeweka alama ya upendo ya roho. Roho roho, alafu nikaweka pale strawberry. Umesikia? Je, siku moja nikiwa kwenye mauti, je, Mama Dagi atanitoa?
Hapana.
Atanitoa? Kama sasa Mama Dagi hatanitoa, basi kuanzia sasa na kuendelea kuwa na ushirika wako na Mungu.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Maana Yesu alitoa kuna siku. Isaya kusoma sasa. Wewe, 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 kuna siku ya kuachwa, kuna siku ya kutembea peke yako. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
And the time is come. Sema hapo sasa.
Wapi?
John 16:32.
Okay, 32. Biblia inasema John 16:32.
Yesu sasa angalia sasa Yesu wakati sasa mauti yake imekaribia, sikia. Eh?
Biblia inasema John 16:32.
Yes.
And a time is coming, and in fact has come,
Wakati unakuja. Sasa saa hii imekwisha kufika.
when you'll be scattered,
Nyinyi wote mtaenda kila mtu makwao.
each of you to your own home.
Kila mtu ataenda makwao.
You will leave me alone.
Mtaniwacha mimi peke yangu.
Yet I'm not alone.
Lakini mimi siko peke yangu.
My Father is with me.
Baba yangu yuko pamoja nami. Yesu akasema saa hizo, maana Yesu alijua saa ya mauti yake inakaribia. Yohana atamwacha, Petro atamwacha, Filipo atamwacha, Yakobo atamwacha, Andrea atamwacha. Lakini akasema hata kama mtaniwacha, mimi siko peke yangu, niko na Baba, niko na Baba. Na kabla Baba akufikie, kabla Baba, Mhubiri 12, namalizia pale, namalizia sasa, namalizia hapo sasa.
Ecclesiastes chapter 12 verse number 1.
Bwana, hapo sasa,
Nasema, remember your creator in the days of your youth.
mkumbuke Mungu wako wakati bado uko na nguvu. Sasa hapa sasa tunaondoa ujana sasa.
Before.
Kumbuka Mungu wakati uko na maisha mazuri.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Usiongoje pasta sasa maisha yamekupiga. Eh? Maisha yamekupiga. Umekonga huko nje sasa mapeleka. Sasa unakuja hapo sasa na morale. Sikiza. Hata pasta akuje akuombee, akuwekee mafuta, hautapona. Maana wakati ulikuwa na nguvu, pasta alikuita ukakataa. Akasema twende kwa ushirika, ukakataa. Ukasema twende kwa maombi, ukakataa. Sasa unaongoja wakati mwili imepigika, dada yangu. Lazima pastor huruma wakati mwingine si mzuri tena ni mbaya. Kuna mahali nilikuwa sema simuenda hapana, simuenda soma. Hapana hurumanga sana. Hapana hurumianga watu sana pastor. Hata mtu akuja hapa na shida tunachunguza yeye kwanza. Hapana hurumia mtu. Wewe sasa unakula raha yako. Ikienda kupiga nje huko sasa unapatia pastor kasi hapo. Pastor, ndio hizi madini. Hii makanisa ya roho watu wanachezeanga sana. Eh. Hii makanisa ya roho watu wanachezea sana. Sasa hivi mtu unakula raha yako. Maisha yanakupiga. Ndio unakuja ati pastor. Nimesema aje? Soma Isaya nikimalizia.
Inasema Ecclesiastes 12 verse 1.
Yes.
Remember your creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years approach, when you will say, I find no pleasure in them.
Wewe, sasa hivi unajua uko na meno ya kukula nyama. Sai, lakini iko na siku ile siku inakuja. Hakuna meno ya kukula. Sasa kama sasa hivi meno yako bado iko sharp. Kumbuka Mungu.
Amina.
Kumbuka Mungu.
Amen.
Kumbuka Mungu. Kumbuka Mungu. Mama simama.
Mama alikuwa karembo, kalikuwa mtoto mzuri, ungempita hata ungefanya tss. Lakini sasa hata akipita usifanye tss, maana mama imeenda. Hata mwenye uko hivi usifikirie utakaa hivyo siku zote, iko siku utafika kwa huyu mama. Na kwa hiyo nguvu sasa kamtumikie Bwana.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wale ambao mko changa kwa ndoa, shika shika bibi yako wewe, wale wako wachanga changa kwa ndoa. Hapana sumbua bwana yako sasa hivi kwa sababu mwili yako ni moto. Iko siku inakuja mwili itakuwa baridi. Hiyo siku sasa hivi ni mko na pesa. Bibi ukipata pesa yako, bwana ukipata pesa yako, kaa na bibi yako. Mnashikamana, mnapendana. Si sasa hivi bwana, kwa sababu mwili yako iko ni moto, ukishika pesa yako unaenda hivi. Bibi naye ukipata pesa yako unaenda hivi. Iko siku inakuja mwili inakuwa baridi. Na sasa hivi mnashika pesa. Iko siku inakuja wakati mwili inakuwa baridi, hata mshiki pesa. Pale mnaangalia watoto wamekuwa wakubwa. Mama ajua ataenda wapi? Mnaanza kuteseka sasa kwa uzeeni. Msiteseke kwa uzeeni. Maana nimewaambia, upende Mungu kama ilivyo bado iko moto. Iko mama anasumbua wazee. Mara anaenda kwao. Anaenda kwao. Anaenda kwao. Ukipata ka shilingi 2,000 ya mganda, unaenda ile safari ulikuja panga hata. Mgeni akikuja unaomba flask, unaomba kikombe. Baba anajuanga tu ni omba omba. Ukipata 2,000 yako, hata wewe unanunua kitu kwa nyumba yako inakaa. Si ukipata 2,000 yako tu unaenda kwenu, jenga kwako. Hapana jenga kwenu. Maana kule mbele pesa mganda utapata. Pesa ya mganda tumia sasa vizuri. Si kila kitu kidogo unapigia watu kwenu simu, kila kitu maduku yako, kila kitu mama yako, watakuacha, utabaki peke yako na wewe utateseka na watoto yako. Sasa ni wakati mzuri. Maana mzee bado damu moja ya kutafuta, bibi na bado damu moja ya kutafuta. Ukienda kutafuta mnashikamana wawili. Ukiona boma yote imeendelea mbele, bibi na bwana wameshikamana hivi. Si bibi kichwa imeangalia huku, bwana kichwa imeangalia huku. Watoto kichwa imeangalia huku. Watoto kichwa imeangalia huku. Nyinyi wawili sasa ndio mnapangana kwenu. Maana mkijipanga vizuri, hata kanisa pia tunajipanga vizuri. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa kile ambacho nazungumzia, mimi sijasema kwa ubaya, hata mimi najua kiberi saizi, mwili bado iko moto. Naweza tembea Mombasa, naweza tembea Nairobi, naweza tembea Kisumu, naweza tembea Webuye, lakini elewa iko siku inakuja, hiyo kutembea hautatembea. Hiyo nguvu yako sasa saa hii, hii nguvu yako saa hii, nguvu yako nini saa hii? Usitembee kwa kutembea, kabidhi Bwana. Maana ile siku ya hatari itakapofika, Mungu naye atakutetea. God bless you so much. Tunapata Yesu siku hizo za mwili wake alimtolea yule ambaye alijua siku moja mauti itampata, na akajua siku za mauti. Na ndio maana nimeanza nikisema hivi, kama kuna kitu tenganisha watu ni mauti, si njaa, si kosa mavazi, mauti. Mauti hutenganisha watu, lakini siku za mauti yako ni nani atakutoa? Kama sahii bado tuko na nguvu, hiyo nguvu yako usiipoteze. Kuwa na ushirika wako na Mungu. Usiongoje Jumapili peke yake ndio unafungua Biblia. Hii mchana yote ni kusumbuka tu. Kuwa na time na Mungu wako, kuwa na time na ushirika wako na Mungu, ndio tuta grow. Wale wa grow, wale ambao wakui ndio wanasumbua watu. Hao watu hawasomi neno, wiki inaisha hawasomi, wiki inaisha hata kuomba haombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utakuwa na time na Baba, any time unakuwa na Baba, kuna siri zingine Baba anakufunulia. Kuna siri Baba anakufunulia, anasema mwanangu, nakutia moyo. Desturi ya Yesu angetoka kidogo kwa wanafunzi ili akuwe na ushirika na wanafunzi. Sasa wewe vile uko hapa, mimi natamani hii nguvu yetu tusipeleke bure. Mungu amani awabariki. Simama kwa miguu yako. Lakini nimefika mwisho, mwenye masikio amesikia. Hata mimi nakumbuka zamani shuleni, Ule mwalimu anakupatia subject mingi, hautaelewa. Sasa hata nikikuhubiria kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi zamani nilikuwa nachukianga mwalimu anakupatia subject paper 1, mimi napenda mwenye anakufundisha kidogo, alafu anaandika na tunatoka, si ndio? Sasa ile umeshika hiyo kidogo tu, so ndio utumie hiyo. Alafu next uongezee ingine. Si Mungu wa amani awabariki. God bless you so much. Pastor, karibu malizie. God bless you so much.